His works. If you'd like to be involved or support the foundation, please.
Uzinduzi wa kitabu hicho umefanyika katika hoteli ya Emerson Shangani mjini Zanzibar, ambao umekwenda sambamba na uzinduzi wa tamasha la kimataifa la nchi za jahazi. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya uzinduzi huo, Mheshimiwa Ali Saleh amesema ameamua kutunga kitabu hicho kupitia msanii huyo kutokana na kulinda heshima yake na utamaduni wa Mzanzibari.
Msanii atakayedumu milele Haji Gora ni kitabu ambacho kina chapter 10, na chapter hizo zinapitia maisha yake yote Haji Gora, kuanzia uzawa wake kisiwani Tumbatu, utoto wake na nyimbo za kitoto, ujana wake ambayo inaitwa Mahangaiko, mashairi yake, vitabu vyake, utu uzimani na kutambulika kwake. Ni kitabu ambacho kinajaribu kumpitia Haji Gora kumwona namna ambavyo alichangia katika utamaduni wa Kiswahili na utamaduni wa Tumbatu. Na ni utamaduni muhimu sana kwa Tumbatu. Kama unavyojua, Tumbatu ni moja katika visiwa ambavyo vina lahaja yake hapa Zanzibar, na kwa hivyo kitabu hichi kinaonesha namna gani Bwana Haji Gora alivyofanya mambo hayo.
Awali Mzee Haji Gora alielezea maisha yake na kujisikia faraja kwa kutungiwa kitabu hicho, kwani ni historia njema kwake yeye na wageni, vizazi vijavyo na taifa kwa ujumla.
Alikuwa namna tofauti, kuna maisha aliyokuwa ya tangu mdogo, kuna maisha aliyofikia kwa mpaka nikawa baharia majahazini, pana maisha aliyokuwa ya matatizo, kuona tabu kubwa nimezipata ndani ya maisha, hali ni kama hiyo. Kuna mchanganyiko wa yale niliyopata mimi. Si vibaya, ni vizuri sana, nimehisi kwamba atazidi kunitangaza.
Kitabu hicho kimetungwa kwa baadhi ya maneno yenye lahaja ya Kitumbatu ambayo yanakwenda sambamba na utamaduni wa Kizanzibari na maisha ya Mzee Haji Gora ambaye ni msanii mkongwe. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.